Some sad news coming in this morning. If you had a student traveling from Nairobi to the sides of Busia, to the sides of Nakuru, please check up on him or her. The Guardian Angel bus registration number KCP 791U has been involved in a road accident somewhere called Kimende. So tafadhali, kama ulikuwa na mwanafunzi ambaye anarudi shule, kindly reach them out or rush to Kimende if your student was on bus number KCP 791U.
Quick one, a Guardian Angel bus that was ferrying students back to school has just had an accident in Kimende, which is along the Nairobi-Nakuru highway. Now, it is not clear whether there were any casualties or fatalities in that incident.
We, habari za huzuni ambazo zinatufikia saa hii ni ya kwamba kuna gari ya basi ya Guardian Angel, sijui ni Guardian Angel ama inaitwa Guardian, ilikuwa imebeba watoi wa shule wakirudi shule. Hiyo gari imefanya accident saa hii saa hii, na imefanya accident huko nini, barabara ya kwenda Naivasha huko Kimende. Sasa hajulikani vizuri kama kuna watoto wameumia. So kama wewe ni mzazi na unajua mtoto wako alisafiri na gari ya Guardian, basi ya Guardian, tafadhali tafadhali hebu u follow up, ujue kama mtoto wako alisafiri na hiyo gari, juu inasemekana sahii imepata ajali. Haki, na ni a very sad message. Lakini tunaomba tu hao watoto wakuwe safe, wakuwe wako mahali pazuri, tunawaombea tu. Hata kama gari imeanguka, mi najua inaweza anguka na watoto wasiumie. So kama mzazi, mi naomba tu watoto wakuwe safe, wakuwe wako sawa. Wakuwe wako sawa. So kama we ni mzazi na unajua mtoi wako alisafiri na hiyo gari ya Guardian bus, shughulika tu saa hii, saa hii, saa hii. Shughulika tu saa hii, piga simu, jua kenye kimeendelea, juu hizi habari ndizo saa hii zina trend. Hizi habari ndizo saa hii zina trend, na unajua sasa hii wiki ni ya watoto ya kurudi shule. Hii wiki ni ya watoto ya kurudi shule, na basi yenyewe inasemekana ilikuwa na watoto wa shule. Ilikuwa imebeba watoto wa shule. Haki, na wenye wameinvolviwa kwa hiyo accident, kama wameumia, tunaombea uponyaji wa haraka. Mungu tu alinde watoto wetu kwa msimu huu wa kurudi shule. Mungu alinde watoto wetu. Tunajua siku hizi ni kubaya, siku hizi mambo yamebadilika, mambo yamekuwa magumu. We, Mungu tulindie watoto. Mungu tulindie watoto wakirudi shule, wakiwa shuleni, hata wakitoka shuleni. Mungu tulindie watoto. Hiyo habari tumeipata tu saa hii. Kama wewe ni mzazi, follow up, follow up. Ujue mtoto wako kama alikuwa ametembea na ameenda na hiyo gari, imefanya accident pale Kimende. Imefanya accident pale Kimende. Na tena narudia nikisema pole sana kwa wazazi. Pole sana kwa wazazi ambao watoto wao walikuwa wametembea na hiyo gari. Hakuna mtu anapanganga, hakuna mtu anajuanga kenye kiko mbele. Ni Mungu tu, na huyo Mungu ndio ako pamoja na hao watoto, na najua amewaokoa. Mimi niko na ushuhuda ya kwamba Mungu anaokoa na Mungu anaweza toa mtu katika hatari. Kwa hivyo ninaamini hata mimi hao watoto Mungu amewaokoa na amewatoa kwa hiyo hatari. Haki Mungu, sisi kama wazazi tunakuomba tu, linda watoto wetu, shughulikia watoto wetu Mungu. Tunajua nyakati za mwisho, tunajua mipango ambazo maadui huwa wanatupangia. Mungu, pangua mipango zote za maadui na ulinde watoto wetu wanaporudi shule, wakiwa shuleni, wakiwa hata nje, hata wenye hawayuko kwa shule. Baba, tulindie watoto, ni kwa sababu wewe ni Mungu na ni muweza wa yote. Sasa kama wewe unajua mtoto wako ameenda na hiyo gari, alikuwa anarudi shule hiyo njia ya Naivasha, pale Kimende kumefanyika accident na unasikia basi ni ya Guardian. So basi Watu wamehakikisha ni basi ya Guardian. So shughulika, enda pale ama piga simu kama ulikuwa na namba ya hiyo driver, juu watu wengi huchukua manamba za driver wakati watoto wanarudi shule. Kuna wazazi ambao wapelekangi watoi, so inabidi akiweka mtoi kwa gari anachukua namba ya driver ama ya conductor, ndio anahakikisha mtoto wake amefika salama. So inasemekana hiyo basi haijafika. Hiyo basi haijafika, ilikuwa imetoka sijui ni Nairobi ama ilikuwa imetoka wapi, but haijafika kwenye ilikuwa inaenda, imeanguka na imebeba watoto wa shule. So sasa kama we ni mzazi, piga hiyo simu. Piga hiyo simu ujue. Piga simu kama ni ama ukimbie mahali pale, sio mbali kutoka Nairobi kwenda pale Kimende, sidhani ni mbali. Juu hata hutakuwa umefika Naivasha, sio mbali. Enda tu usikie ni nini kimeendelea na uone kama mtoto wako ako safe. Na pia wenye mmefika hapo, mkiokoa wale wengine wenyu, msiache hata hao marafiki, msiache hata hao watoto wenye wazazi wao hayuko karibu. Okoa wote na Mungu atawabariki. Asanteni.